وأبوه فيروز قاتل الأسود العنسي الكذاب الذي ادعى النبوة. الأسود العنسي alidai utume, aliuawa na Fairuz kama walivyouawa baadhi ya wale waliodai utume, kama Musailamatul Kadhab aliuawa na Al-Wahshi radhiyallahu anhu wa ardhah. Na hawa aliwatabiri Mtume sallam watakuja watu wadai utume, na mimi ndiye mtume wa mwisho kutumilizwa, hakutatumilizwa mtume baada yangu. Hata Isa alayhi salatu wassalam atakapo, mtu aweza kukuambia hii shubha, ikiwa hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallam, mbona mwasema Isa atashuka, kwani si mtume yule? Tusema naam, ni mtume wa Allah, lakini yeye tayari ashatumilizwa kabla ya Mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo akija hapa haji kama mtume mpya, atakuja kama mtume ambaye tayari ni mtume. Mtume sallam asema hakuna mtume atakayetumilizwa baada yangu, na ni kweli, wote ni waongo. Yoyote anayejitokeza akadai kuwa yeye ni mtume wa Allah ni mwongo. Na leo wamekuwa wengi, sallallahu alaihi, hasa katika upande wa manasara. Sijui ni cheo kule kwao ama sijaelewa mimi. Maanake utaona wajitangaza amekuja nabii, wewe acha mchezo. Nabii mlevi kweli kweli, mlevi cha karamu, kisha atangaze yeye ni nabii, yeye ni mtume, tapeli kweli kweli, atangazia watu na kuwadanganya kuwa ni mtume. Maona nafikiri nyinyi wakija hujitangaza kwa majina kama hayo, wote waongo hao, tena waongo kikweli. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, al-Aswad al-Ansi al-Kadhab aliuawa na baba yake Abdullah ambaye ni Fairuz ad-Dailami. وفي المسند والسنن، أي في مسند الإمام أحمد وسنن أبي داود وابن ماجه، أنا كسودية. وفي المسند والسنن. ابن الديلمي رحمه الله أسمى أتيت أبي بن كعب، أبي بن كعب katika قراء الصحابة، wasomi wa Qur'an katika masahaba ambao Mtume sallam aliwataja katika qurra as-sahaba. Mpaka siku moja Mtume sallam katika swala alikosea. Baada ya swala akazunguka akasema, aina Ubay, yuko wapi Ubay? Yani wewe ndio utakana nikikosea ulikuwa unikosoe. Sababu ni katika qurra as-sahaba min hafadhati kitabillah. Na huyu ndiye yule tulimtaja kuwa Mtume sallama alimuita akamwambia, inna Allaha amarani an aqra alayka alquran, Allah ameniamrisha mimi nije kwako nikusomee wewe Qur'an. Qala Allahu dhakarani. Ubay akamwambia Rasulullah, Allah anitaja mimi kwa jina langu, uje unisomee mimi Qur'an. Qala Allahumma na'am na'am. Fabaka radiyallahu anhu, fabaka min alfarh, akalia kwa furaha radiyallahu anhu. Mtume salama akamsomea Qur'an, na alikuwa ni mwana wa chuoni aliye na ilmu kubwa sana ya kitabu cha Allah azza wa jalla. Alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul ayati a'zamu fi kitabillah au ayu ayatin a'zamu fi kitabillah, aya ipi ni tukufu zaidi katika kitabu cha Allah? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Akamuuliza mara pili na tatu, akajua yuwataka niseme. Qala qultu ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Qala fadaraba fi sadri, Mtume salama akampiga kwenye kifua chake akamwambia, liyahnaka al-ilm ya abal mundhir, kwa ilmu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala akampongeza. Hebu tizama ilmu gani alikuwa nayo kiasi cha kuwa Qur'ani yote hakuchagua aya yote isipokuwa ayatul kursi, kwa sababu alikuwa ifahamu tauhid. Na ayatul kursi ukiangalia maudhui yake yote yazungumzia tauhid.
Kwa hilo akafahamu hii aya ndio a'zam aya fi kitabillah. Huu ni Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu wa ardhahu.